Delays.
Ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kwa ushirikiano na Tume ya Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeanza mfululizo wa warsha za mafunzo kwa viongozi wa vyama vya siasa, wagombea, mashirika ya kijamii na mashirika ya kidini katika kaunti ya Isiolo kama sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Akizungumza baada ya kukamilika kwa mafunzo ya kundi la kwanza linalojumuisha viongozi wa vyama vya siasa na wagombea wa nyadhifa mbalimbali, mratibu wa kanda ya Upper Eastern ya ORPP Mohamed Guleid alisema kuwa zoezi hilo la wiki moja pia litahusisha mafunzo kwa makundi maalum ya maslahi kama wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu kwa lengo la kuwapa maarifa kuhusu sheria ya vyama vya kisiasa, sheria ya chaguzi na sheria nyingine zinazohusiana na uchaguzi ili mradi waweze kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Ni nini hatujafanya vizuri upande?
The training, we are intended to do it on 5 days program to sensitize. The first one today, we are dealing with the political parties officials. What we are doing today is political party officials. And then within the 5 days from tomorrow, we are doing women, youth, PWDs, and faith-based organization.
Kuhamasisha raia about our preparedness for the election. We have interacted with them and we have informed them that we are ready as IEBC for this election. Our commissioners were intact, they are already there. We are in place. We have done enhanced voter registration.
Zile swali hawako wanajua ni mahali ya kuelekeza. Leo tumekuwa na fursa na mjamaa wa IEBC ameweza kuifafanua. Wengine walikuwa na issues za political party, ni vipi utaregister, ni vipi wengine wanafanya political hopping, ni vipi sometimes one political party mtu ana perceive ya kwamba ana ignite violence, ni vipi tutatumia sheria kuijua hali hiyo yote. Kwa hivyo wametuambia ya kwamba wako na mikakati nyingi.
Vyama vya kisiasa vimetakiwa kujumuisha vijana kikamilifu katika uongozi.